Yes, karibu katika new exclusive ambayo leo tumekuja kukutana na the superstar ambaye ana mambo mengi anayafanya, na kwa kuwa ana vitu vingi ambavyo anavifanya, tukasema si mbaya tuje tuzungumze naye mengi sana, atuelekeze mambo mengi, pia maujuzi yake ambayo Chino Kid ambayo yeye anayafanya. Mambo vipi brother Chino?
Poa poa bro.
Mzima?
Mzima kabisa.
Harakati zinaenda.
Yeah, Mungu anasaidia.
Kwanza tukupe hongera, tunaona mapambano yanazidi kuwa makubwa na harakati unazozifanya tunaziona. Still mpaka sasa hivi sisi tunakupa heshima yako kubwa sana.
Yeah, asante sana, shukuru.
Okay, tuanzie kwenye kazi yako kwanza. Tulikufahamu kwenye upande wa kucheza na ulituonyesha kitu kikubwa sana kwenye upande wa dansi na uliweka jina lako na bado lipo. Lakini sasa hivi pia tunafahamu una kazi yako ambayo inafanya vizuri na bado inaendelea kukuonyesha Chino ni mtu aina gani. Tuanze kwanza kwenye kazi yako ya kudansi. Chino ni kijana wa aina gani na alianzia hizi taratibu akiwa wapi? Huenda safari yake ikawa nzuri au ikawa mbaya kidogo.
Hii ni kitu ambacho nilianza kukifanya muda kidogo. Lakini before ya kukiamini kabisa 100% nilikuwa nacheza mpira. So nadhani ni kuna wakati nilikuwa napitia ugumu wa maisha, familia niliachiwa mimi. So hapo ndo nilipoanza kuipenda dancing kwa sababu nilikuwa nacheza viduku. Sasa unakuta ile shughuli za mtaani mtaani zile unapewa 50,000 shughuli hii, unajua enzi zile za msaga sumu zile. Kwa hiyo yani hapo ndo nilipoanza kuona utamu wa dancing na hela yake ilivyokuwa inaanza kuniokoa kusaidia familia zangu. So mwisho siku hivyo hivyo ndo nikaanza kuipenda sasa dance rasmi, nikaamini kwamba hichi ndo kitu angalau kumbe kinaweza kuniokoa katika wakati huu, basi hichi ndo kinaweza kanisaidia kwenye maisha yangu. Ndo nilipoanza kuipenda dancing live mazima mpaka leo. Lakini mwanzoni nilikuwa napenda mpira japokuwa nilikuwa na kipaji cha kucheza. Yeah.
Okay, hapo hapo kwenye safari yako, na kuna watu walikuwa wanakuamini na kuna watu ambao walikuwa hawaamini kabisa hicho kipaji. Naamini kuna magumu ambayo hadi leo hii Chino hawezi kuyasahau, kwamba alikutana labda na mbanga fulani hivi ambazo zilimkatisha kabisa na kusema haya mambo ya kucheza ngoja niachane nayo.
Sikuwahi kukata tamaa, ila tu nilipitiaga changamoto. Unajua mambo yetu ya msuba. Kwa siku niko na wanangu nikaona ngoja nile msuba tulikuwa studio. So ule msuba siku hiyo kiukweli ndio maana unaona mimi mpaka leo hii situmiki chochote. Ila sasa ilitokea tu, unajua vibe tu, unajua zile. Mimi huwaga mgumu sana kufuata mkumbo, lakini ilitokea tu, yani mimi mwenyewe tu nilijisikia nikaona ngoja nijaribu. Ilinizingua sana ile kitu, so nikaenda nikabidi niende kanisani mwenyewe. Nikasema hapa nikifika kanisani nikiambiwa niache kucheza kuanzia leo naacha. Nilikuwa tayari kabisa, Mwenyezi Mungu shahidi. So nikaenda church nikamshtakia pale padri, akaniombea, akaniambia nisiache ila niepukane tu na marafiki ambao sio wazuri. So tangu hapo basi naendelea kuipenda dancing. Mateso nimepitia mengi, lakini sikuwahi kuyaona kwamba yananitesa au nikate tamaa. Hapana, sijawahi kukata tamaa mpaka leo. Yeah.
Okay, huenda kuna mtu anajiuliza Chino Kid na Marioo walikutana vipi na safari yao ya maisha yao ambayo tunayaona sasa hivi kwenye Instagram, na ni maisha ambayo kila mmoja anatamani kuona kwamba vijana wanashirikiana kama mnavyoshirikiana nyinyi. Huenda kuna mtu anajua tu labda mlikutana tu jana na mkaweza kutengeneza chemistry kubwa. Huenda ukawapa hiyo siri.
Naamini watu wengi wanajua kuhusu mimi na Marioo, wanajua the way ambavyo tumetoka, tulipotokea kama masiara mpaka kufika hapa. So huwaga naielezea mara nyingi, lakini mimi na Marioo tulikutana tu katika harakati za muziki hizi, nakumbuka kwa Aba, lakini akawa amependa the way ambavyo mimi naishi na watu, watu wamenipokea, au sio bwana. Baada hapo alipoanza kufanya muziki rasmi ikabidi anicheki Chino, naomba tufanye kazi. So tukaanza kufanya kwa moyo, kwa sababu tulianza kufahamiana before na yeye alikuwa ananipenda ninachokifanya na napenda the way ambavyo nipo. So ndio hicho kilichosaidia na mimi kuwa na love na yeye kubwa zaidi mpaka leo hii na kufanya vitu kwa moyo mpaka leo. Yeah.
Na amekuwa akisupport kazi za Chino kwa kiasi gani?
Kwa kiasi chote nadhani watu si wanaona, unaona ambavyo anashauri, tunapambana pamoja tangu yeye kipindi anafanya kitu chake mpaka imefikia hatua kubwa ambayo Tunafaidi matunda wote, au sio bwana? Na mimi sasa nikaona hapa ni muda mimi sasa na mimi kupambania ndoto zangu kwa watu wangu. Sababu mimi na watu wangu pia madensa, au sio? Mimi niko upande wa dance. Haijalishi kwamba ninachokipata Marioo mimi watu wengine hawanihusu tena, madansa wenzangu, ni enjoy tu maisha yangu, hapana. So ndio maana napambana pia kwa ajili ya mimi pia kuokoa kizazi changu cha dance. Yeah.
Ukaribu wenu umekuwa mzuri sana na ili naona ni familia kabisa, yani kwamba Chino na Marioo ni familia, na kuna vitu ambavyo vinaendelea hususan ambavyo watu wengi wanatamani kuvijua. Tunashindwa kuweza kuviweka sawa kwa haraka, lakini tukasema si mbaya tukikutana na Chino tuweze kumuhusisha kwenye hili nalo hawezi kutuweka wazi. Huenda yeye ana taarifa yoyote au alishawahi kuona hivi vitu, anatueleza nini? Kuna vitu vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji za watu maarufu mbalimbali. Tunamwona Marioo akiwa ana enjoy penzi jipya na Paula. Watu wamekuwa wakicomment sana, Jumalokole anapost kila siku. Tukasema hii sio mbaya kwa sababu vijana wale wamekutana na hususan wanafanya kitu ambacho kinaendelea kugenerate kitu kizuri. Si mbaya tukakutana na Chino leo akatueleza. Ndugu yako bwana ameamua kuyaendesha maisha yake pale.
Mimi sina uhakika na hilo, lakini hata kama itakuwa hivyo itakuwa ni nzuri, kwa sababu mimi simuona Paula ni mwanamke mzuri, au sio bwana? Kwa hiyo hata wewe ungekuwa ungekataa, huwezi kukataa. Pia Toto Badi pia unamuona ni superstar mkubwa, au sio? Ni mtu ambaye anafanya mapinduzi makubwa kwa wasanii wa kizazi hichi. So chochote ninachokiona kuhusu wao au chochote kinachotokea, mimi nitafurahi tu, kwa sababu mimi waga play zake za kuplay party zake za mahusiano waga siingiliagi, yani sisi hatujawahi kuishi kwa kuingiliana kimahusiano, ndio maana nafikiri unaona tumedumu. Zile ushemeji shemeji sisi waga hatuna. Ina maana kama shemeji akiona umuhimu wangu tutakuwa marafiki, lakini sio sana au sio kusema hata atakuwa mimi eti nimwambie masuala ya Marioo, haiwezekani. Sisi hatunaga mazoea ya ushauri huo.
Lakini una brace wewe kwa yale mahusiano, unasema bwana yako sawa.
Sisi tunahitaji yeye kumuona awe na furaha, tunafurahi. Sababu anapokuwa na furaha ndio vitu vingine vinaenda. Wewe mwanao unaweza kumuona akiwa hana furaha, hapana, huwezi kujisikia vizuri. Tunahitaji watu wawe na furaha, tuishi kwa furaha, tufanye vitu vyetu, tuwe na upendo. Yeah.
Chino ana brace kwamba anatamani aendelee kumuona mshikaji wake akiwa na furaha yoyote, hata mimi lakini kwa Marioo sana kwa Marioo sana furaha iendelee kwa sababu kwa Paula sawa
Yoyote. Hata mimi yoyote. Kwa Paula sawa, awe kwa Minimasi sawa, awe kwa yoyote yule, Mungu atakayemjalia awe naye, mimi nafurahi.
sawa,
Nachotaka tumuone awe na furaha tu, lakini kuhusu mengine sina uhakika nayo kuhusu hayo mahusiano yao na watu ya.
lakini mshenga si yupo Juma.
Sasa hapa inabidi mumfuate Juma. Kumbe mshajua vitu. Si Juma mwenyewe hajatuambia, inabidi mfuateni.
Okay. Tukiachana na swala hili ambalo linaendelea, kwa sababu tunataka tuendelee kuona uhakika zaidi, na huu mwezi wa Ramadhani tusifukunywe mengi, tuyaache kwanza, yatakapotokea tutayaona. Lakini kubwa zaidi, bwana Chino, umeachia kazi yako na kazi inafanya vizuri sana. Watu wanaonaga ugumu sana kufanya kazi na mtu mkubwa kama Vanny Boy, na kwa Chino imekuwa ghafla tu pap, Estukizi huyu hapa, Chino huyu hapa, Vanny Boy huyu hapa, Fugoma limeenda mjini sana. Huenda watu wana comment, kumekuwa na urahisi wa kumpata Vanny Boy kwa njia zipi kwa Chino?
Hakukuwa na ugumu wote kwa sababu kuna watu hawajui nyuma ya maisha Chino alikuwa anaishi vipi na watu au vipi bwana. Lakini kwa upande wa Brother Stukizi ni love tu. Stukizi ana love sana. Unajua kuna Stukizi haba, kuna baadhi ya maproducer wana upendo sana na watu wenye vipaji. So kwa ni love. Karibia mara nyingi Stukizi anatupambania sana sisi katika vitu vyetu vingi. Na Brother Rayvanny ni mtu ambaye niliwahi kuishi naye way back. Na sio Rayvanny, tukaribia wasanii wengi wakubwa mimi zamani kipindi wana hustle nilikuwa nakutana nao na tukawa tunaonana, tunapeana mawazo, tunachoweza kusaidiana tunasaidiana. Kipindi hicho mimi ni dancer hivi hivi lakini nacheza kwa mavoko ya. So tuna story au sio? Lakini sio kila kitu mpaka watu wawe wanajuaga, ila Ni watu ambao niliishi nao vizuri na bado naishi nao vizuri na ndio maana wanatupenda.
Hii kazi ambayo umeiachia Chino imekuwa kazi kubwa sana na imani imeshavuka kabisa mipaka ya Afrika sasa hivi na anafanya vizuri nje.
Yeah.
Ukubwa huu ulikuwa kuna matarajio ya Chino au hii plani ilikuwa tayari Chino ameshaiandaa?
Mimi actually kila siku nafanya vitu vyangu navyofanya, hata ninavyoacha nyimbo zangu nawaza vitu vikubwa. Yaani nawaza vitu vikubwa. Umeona kama mimi nakwambia bro, mimi ndoto yangu ni kufanya show kama ambavyo wanafanya wenzetu wa South Africa, wenzetu wa Nigeria, kwamba unakuta msanii ana nyimbo 3 au 4 lakini anapiga show Kenya, anapiga show Rwanda, anapiga show wapi, wote lugha zao sio kwamba, au sio bwana? Lakini kuna aina fulani ya target ya muziki wa staili fulani wanaofanya ambao unaikuta unashika kila sehemu. Na aina ya muziki huo ni huu, unakuwa ni muziki wa dance, muziki wa staili, au sio? Kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo waga vinaondoka viral sana. Unaona kama hapa Bongo ya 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 ya. Unanielewa sijui? Umlando ndio vitu ambavyo vinafanyika, au sio? Na vinaweza vikateka nchi nje ya nchi, au sio? Ukiangalia wale ale kulugu yeah mabulu, sio kama ni wewe, lakini ile style imefanya mpaka Burna Boy kati ya verse, unajua wale ni wa Mozambiki, unajua hata ukiangalia account zao za Instagram hazitishii. Sio wale wasanii wa kusema hawa wasanii no, lakini wali target kitu. Unajua biashara wewe mwenyewe ndio unaweza ukaifunga, wewe mwenyewe unaweza ukaifanyaje? Ukaifungua. So sisi tukaona njia ni zipo, tufungue. Ukiangalia mfano mwingine na Vikenzo, walikuwa umeona muziki wao ndio wasanii walikuwa wanaongoza kwa kupiga show Kenya, sijui Rwanda, sijui wapi, Marekani, unanielewa sijui. Kwa na sisi tumeona hivyo vitu, naona vinaonekana. So now na sisi tumetarget kitu hicho hicho, yeah. Na kwa hiyo tunaanza kuona mafanikio, naona sehemu tunazofanya show ni ambazo wasanii hawa hawawezi kufanyaje kuzifanya, au sio bwana? Kwa sababu wao wana muziki wao, kina Dayo, kina nani wana muziki wao ambao wameutarget ndio ule ambao mpaka show za Fiesta, show za muziki mnene, yani show zile za watu za Kitanzania zile muhimu, unanielewa sisi? Lakini sisi tunafanya muziki ambao tunaweza tukapiga kitambaa leo, kesho tukapiga Small Planet, unanielewa sisi? Tarehe ngapi tukapiga kidimbwi, na ndo hao ndio sehemu ambazo hata watu wa nje wakijaga wanafanyaje? Wanafanya show katika hizo sehemu.